Online TV. Ninashukuru sana kwa wale wafuatiliaji wetu ambao kila siku wamekuwa wakifuatilia vipindi vyetu na tunapata maoni mengi sana, na tunapata wafuatiliaji kutoka kule Kongo. Tunao watu ambao ni rafiki zetu. Kuna mchungaji mmoja kila siku amekuwa akitutumia taarifa njema. Tunapata wafuatiliaji wakiwa kule Mombasa nchini Kenya, tunapata wafuatiliaji hapa hapa Tanzania na sehemu mbalimbali ambapo wanafuatilia vipindi vyetu. Pia huwa nasoma komenti zenu hata kama hatuzijibu, lakini aminini kwamba tunazipokea na tunazidi kuwaombea baraka mahali popote mlipo. Mimi ni Mohamed Mgase, ni mtumishi wa Mungu na mhubiri wa Injili wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Siku hii ya leo nimepata bahati ya kukutana na mtumishi wa Mungu ambaye ni ndugu Ezra Nyamoa. Huyu ni rafiki yangu kwanza wa miaka mingi sana, lakini pili ni moja katika watu ambao wanampenda Mungu kwa miaka mingi na ametumika sana kanisani kama mtumishi wa Mungu katika nyanja mbalimbali, kwa mzee wa kanisa mara kadhaa. Ni mtu pia anapenda Injili na ni mtu pia anapenda kujituma kwa kazi ya Mungu sehemu mbalimbali. Pia ndugu Nyamoa ni moja katika wakalmani wazuri sana. Kwa hiyo wewe msikilizaji ambaye uko mahali popote, ni mtu ambaye anafaa. Kwanza Nyamoa, Mungu akubariki sana.
Asante mtumishi wa Mungu.
Ninafurahi sana kuwa na wewe katika siku hii ya leo na kushiriki nawe katika kipindi hiki. Ninajaribu kukumbuka baadhi ya vitu ambavyo tumewahi kufanya mimi na wewe.
Ndio.
Tumewahi kufanya mikutano kadha wa kadha. Moja ya mkutano tulienda naye sehemu moja, sitahitaja jina. Ni sehemu moja kijijini kweli, tulikuwa na Nyamoa, na walichotuacha hoi siku ile walichinja ng'ombe mzima afu akamtundika juu ya mti. Alafu akasema mtaendelea kula hii nyama mpaka wiki nzima. Kwa hiyo nyama ikawa inaharibika, lakini inapikwa hivyo hivyo. Sasa kwa kweli tulijifunza mambo mengi sana na Nyamoa. Ndugu Nyamoa, kabla hatujaingia kwenye mada ya leo, ninafikiri una vitu vingi sana ambavyo ni kama shuhuda kwako, na naamini toka umekuwa Mwadventista Msabato una shuhuda nyingi. Hivi ni mzaliwa wa imani au uliamini?
Mimi sikuzaliwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato, niliamini.
Okay.
Ndio.
Kumbe mimi na wewe ni wale wale.
Ya, nilikuwa ni Roman Catholic.
Okay.
Yaani baba na mama, familia yetu kwa jumla ilikuwa Roman Catholic.
Okay.
Kwa hiyo tumekuwa katika imani hiyo kwa muda mrefu, lakini mimi nakumbuka nilihudhuria kanisani siku moja Roman Catholic.
Okay. Okay.
Baada ya hapo sikuingia kanisani tena.
Oh, hongera sana.
Ya, asante.
Na labda kipindi umeamini, kuna changamoto yote ulipata kiimani au ilikuwa ni kawaida tu?
Changamoto iliyokuwepo nyumbani, mzee hakutaka tujiunge na kanisa la Waadventista wa Sabato.
Okay.
Maana nakumbuka kaka yangu aliwahi kuingia kwenye kanisa la Sabato. Alipotoka kanisani siku hiyo, kaka yangu mkubwa alimwadhibu sana. Na mimi nikawa nimeona kwamba sasa kumbe hii hatua ya kujiunga na kanisa la Sabato ni changamoto. Kwa hiyo sikutaka kujiunga na kanisa la Wasabato. Ni historia ndefu, sijui kama muda utatosha niweze kusimulia. Ya, lakini ni ndefu kwa ujumla. Ya.
Hebu tupe angalau kwa dakika 5.
Yes, kwa dakika 5 ni kwamba baada ya kuwa ameadhibiwa, mimi nikaendelea na maisha yangu kama kawaida. Siku moja nikawa niko shuleni. Nakumbuka nilikuwa kama darasa la saba hivi, darasa la saba. Ni miaka mingi kidogo, mwaka 1989. Sasa zamani zile ilipokuwa inafika saa 9:20 tulikuwa tunaenda kwenye vile vipindi vya kilimo. Sasa kulikuwa na mahubiri katika kile kijiji ambacho nimezaliwa, kijiji cha Kemakorere kule Tarime. Sasa yalikuwepo mahali fulani eneo la Mang'ong'o. Sasa wanafunzi wale ambao walikuwa ni Wasabato walikuwa na desturi ya kuomba ruhusa saa 9:20, wenyewe wanaandikwa majina wanaenda kwenye mahubiri. Sasa na mimi sikutaka kwenda shambani siku hiyo, zile mashamba yale ya shule. Sasa nilichokifanya nikaongea na mwanafunzi mmoja kwamba sasa sikiliza, mimi sihitaji kwenda shambani leo kulima, tulikuwa tunapalilia kahawa.
Okay.
Naomba andike jina langu kwamba na mimi naenda kwenye mahubiri, ili sasa mnapokuwa mnaondoka kwenda kwenye mahubiri na mimi nitapitia hapo, nitaenda wapi? Nitaenda nyumbani kama kutoroka. Sasa aliyekuwa mwalimu wa zamu alishakuwa ni mchungaji, sasa hivi ni mchungaji mstaafu, anaitwa Samson Sorigi. Alikuwa mtaa wa Nyabasi. Sasa alipoona lile jina Akawa ameelewa kabisa kwamba huyu sina hakika kama anaenda kanisani. Sasa jina liliposomwa mstarini, wanafunzi wakaguna, maana walikuwa wananifahamu kwamba mimi na kanisa ni vitu viwili tofauti. Sasa mwalimu akasema hapana, huyu ataenda kanisani leo. Akawa ameweka wale wanafunzi ambao walikuwa wanaenda kwamba muhakikishe kwamba huyu ameenda kwenye mahubiri, asipoenda taarifa ije kesho. Nikaona imekuwa ni taabu sasa. Ikabidi niende kwenye mahubiri, ila sio kwa hiari. Nilienda kwa ajili ya kuogopa kwamba nikitoroka basi kesho kuna adhabu. Kufika pale kwenye mahubiri, mhubiri akaanza kuhubiri, na kabla hajaanza kuhubiri kwa iliimba. Kuna wimbo mmoja waliimba kwamba hapo Yesu atakapokuja dunia itachomwa, waovu watateketea. Sasa baada ya kusikia ule wimbo akili kaanza kuzunguka. Kaanza kuzunguka, sema hivi nifanyeje? Niingie kanisani au niache? Baadaye akahubiri. Alipohubiri ile hubiri ilikuwa kama la nusu saa hivi, yale mahubiri ya hadhara. Basi mwishoni pale akatoa wito, na shangaa sijui ilitokeaje, miongoni mwa watu waliokuwa wa kwanza kujitoa nilikuwa ni mimi.
Amen.
Baada ya kujitoa pale sasa mwaka 1989 hiyo 1989 ndipo nikawa nimejitoa na nikabatizwa mwaka huo huo na mchungaji mmoja anaitwa Gabriel Mataro.
Okay.
Nikabatizwa kwenye mto Mule. Kwa hiyo dini yangu ilianza katika mazingira hayo.
Na Nyamoa, hebu kuwa huru kabisa ili msikilizaji aweze kujifunza kitu kikubwa. Ulipoingia kwa Waadventista wa Sabato, je, walikupokeaje? Walikupokea kama rafiki? Na ulijisikiaje mara ya kwanza? Yale mapokeo uliyoyapata yalikuwaje?
Ya, kwa kweli wale tulioenda nao ni vijana ambao tulikuwa tunafahamiana. Lakini mapokezi walionipatia mara baada ya kudhihirisha kwamba sasa mimi ni Mwadventista, naona hata mahusiano yalibadilika sana. Walikuwa karibu sana na mimi, wakanitia moyo muda wote tuko pamoja. Kwa kweli sikupata nafasi ya kuwaza tena kurudi kule duniani. Kwa sababu kama unavyojua pale kijijini kuna zile ngoma za asili. Zile ngoma za asili nilikuwa nimekwisha ingia kwenye vijana wanakuwa na umoja wao wa kufanya kazi za kusaidiana kwenye mashamba.
Okay.
Sasa ule umoja inapofika pale jioni mnaenda kucheza ngoma. Sasa nilikuwa niko kwenye vikundi vya namna hiyo. Kwa sasa sikuona tena hamu ya kurudi kwenye vile vikundi ambavyo tulikuwa tunacheza ngoma.
Okay.
Walinipokea vizuri sana, tukaendelea kuwa marafiki na hadi wa leo ni marafiki wazuri sana ambao tunashirikiana nao. Wale vijana ambao tulikuwa nao wengi wako hapa Mwanza. Kwa hiyo tulishakuwa kama zile familia ambazo vijana hao walikuwa wanatokea, yani wale wa Sabato ambao walikuwa wanaishi pale kijijini, kwa sasa hivi imekuwa ni family friend.
Okay.
Ndio.
Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, nafikiri kuna kitu kikubwa ambacho umejifunza kwa historia ya rafiki yangu Nyamoa alikotoka na mpaka sasa alipo. Kwa hiyo tujifunze kuwapokea watu ambao wanampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wao. Baadaye wanakuja kufanyika hazina. Kwa leo ni hazina kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato, akimtumikia Mungu kwa nyanja mbalimbali. Na kwa kweli anampenda Mungu na maisha yake mengi yametumika kanisani kwa muda mrefu sana. Bwana akubariki kwa safari hiyo ndefu ambayo umetoka. Na penzi msikilizaji na mtazamaji, nipo na malengo naye makubwa sana kuhakikisha kwamba tunamtumikia Mungu kwa zile position zinazotakiwa. Ndugu Nyamoa, tukimaliza hali hiyo ya utambulisho na kufahamiana zaidi, najua kuna siku utatupa ushuhuda wako kwa kina zaidi na utamsaidia msikilizaji mmoja kuongeza imani yake.
Naam.
Unajua watu wengi wanajua kusema ushuhuda ni dhambi. Mtu anaweza akatendewa kitu akaona kukisema kile kitu kiwe baraka kwa mwingine akaona ni dhambi, na hiyo watu wanakaa na shuhuda zao, na mtu akitoa ushuhuda watu wanamtazama katika mazingira ambayo sio mazuri, wanamtazama kwa upande hasi, lakini kumbe ushuhuda unajenga, na huenda kwa ushuhuda wa mtu unaoweza ukatolewa.
Ndio.
Hasa meza ya Bwana tuna kawaida ya kutoa shuhuda. Unakuta mtu ana ushuhuda wake anaogopa macho ya watu. No, kusema ni kumwaibisha shetani. Mwambia unasema kabisa kuna kitu Mungu ametenda kwenye maisha yangu, maisha yangu yamebadilika kwa sababu niliomba. Kwa shuhuda zinajenga. Kwa hiyo kuna mtu mmoja anaweza akajengwa kwa shuhuda. Turudi. Kanisa letu lina moto unaosema I will go, nitakwenda. Kauli mbiu hii ni kauli mbiu ambayo inatutuma kama kanisa kwenda kufanya kazi.
Na kazi tunayotakiwa kufanya ni moja tu, kuhakikisha tunaleta watu kwa Yesu. Lakini sio tu kuwaleta kwa Yesu, bali kuwafanya wadumu kwa Yesu. Maana Yesu anasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua, nami nikawaweka muende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa. Hii kauli mbiu kanisa letu linafanya kazi kubwa sana kwenda kuleta watu kwa Yesu. Na kweli maelfu ya watu wanaamini. Mimi kama mhubiri wa Injili, kwa rekodi zangu za haraka haraka, ni watu wengi sana ambao wamekuja kanisani kwa mikutano niliyofanya. Ni wengi, sijui hata idadi. Lakini na hili ndilo kanisa halisi la Mungu, na ndiyo njia sahihi ya kumsaidia mtu kufika kwenye ufalme wa Mungu. Kabla hatujazungumza namna ya kwenda, kwa experience yako ya kuwa kanisani, je, watu wengi wanaoingia kanisani wanadumu?
Ni kweli watu wengi sana wanaingia kanisani, lakini changamoto inayokuja ni kwamba hawadumu. Kwa bahati nzuri nimekuwa kiongozi wa kanisa katika sekta mbalimbali. Kwa sasa mimi ni karani wa kanisa na nimekuwa kwenye kamati ile ya kusajili watu kwenye mfumo wa SMS, ule wa kuweka majina ya washiriki kwenye mtandao. Washiriki wengi wanabatizwa. Unaweza ukashangaa kwamba ubatizo unaweza ukafanyika mwezi wa 4 kwa mfano sasa hivi mwezi wa 5. Sabato ya kwanza ile kuja wamebatizwa watu 50, lakini unapokuja sabato inayofuata kwamba sasa ngoja niite wale waliobatizwa sabato iliyopita walikuwa ni watu 50, utashangaa kwamba waliopo ni watu 20. Sasa wale wengine 30 wako wapi? Taarifa zijulikane kwamba wako wapi. Sabato ya tatu, miezi miwili, unakuta watu wamebaki kanisani wachache sana. Sasa wengi wanabatizwa lakini wengi wanapotea.
Kwa haraka haraka unadhani changamoto ni nini?
Changamoto ni yale malezi. Malezi ndio changamoto. Unajua mtu anapokuwa ameingia kanisani, let's say kama mimi nilipoingia kanisani, kama nisingepata wale vijana walikuwa karibu na mimi, maana walikuwa wanahakikisha kwamba tulikuwa tunasoma shule moja. Shuleni wanahakikisha kwamba nipo, mazingira yote ya maisha yetu ya kila siku tuko pamoja. Kwa hiyo sikupata nafasi ya kuchomoka. Unaona? Sasa kwa makanisa ya mjini changamoto ni nyingi. Tunapomuongoa mtu anaingia kanisani, huyu mtu alikuwa na kampani zake. Sasa zile kampani zilikuwa zinampa joto fulani. Anapoingia kanisani anakutana na mazingira mapya, vijana wapya kabisa ambao hajazoeana nao. Kwanza yeye anajihisi kwamba hawezi akachangamana nao kirahisi. Sasa ni kazi ya wale vijana ambao sasa ndio wenyeji wa kanisa lile alilofikia, waweze kuwa karibu naye ili wamuonyeshe mapenzi na mahusiano mema mapya, huyu kijana aweze kudumu. Lakini anapotokea hivyo, kama hiyo haitotokea, ina maana huyu mshiriki hatakuwa na amani kanisani.
Kwa hiyo ni wito wetu kama kanisa kwamba tuhakikishe tunawapenda wale ambao tumewavuna, kwa sababu kubatiza ni kuzaa. Tuwatunze, tuwape maziwa, tuwape chakula, wale washibe, wakue na wao wakazae pia. Kanisa la Mungu lizidi kukua. Nyamoa, toka nimekufahamu upo sana kwenye utume kwa njia ya kupitia social media na mitandao ya kijamii. Na kwa miaka ya nyuma, ingawa mimi sina miaka mingi kama wewe kanisani, lakini kwa kipindi kile ambacho naamini Injili kupitia njia za mitandao ilikuwa ni kwa asilimia ndogo sana, na watu wengi pia walikuwa hawajajikita huko. Sio kwamba teknolojia ilikuwa haijaendelea, ilikuwepo pia, lakini bado watu walikuwa hawajaamua kuitumia teknolojia kuhakikisha kwamba wanatumia teknolojia kuvuna watu na kuwaleta kanisani. Na unadhani teknolojia na social media pamoja na mitandao hii ya kijamii inaweza ikawa na mchango gani katika kuhubiri Injili na kauli mbiu yetu ya I will go? Hii mitandao na vyombo vya habari tuseme vinaweza vikawa na mchango gani kuhakikisha kwamba vinavuna watu na kuwaleta kwa Yesu? Na labda je, kuna baadhi ya shuhuda ambazo umeziona mahali mambo yametendeka makubwa kupitia mitandao ya kijamii, au je, una ushuhuda wa mtu ambaye labda aliongoka kupitia mikutano na semina kupitia njia hizi za mitandao ya kijamii? Na kanisa letu tunajitahidi kwa kweli kuhakikisha kwamba tunafikia watu. Ina michango gani kwenye jamii? Na je, washiriki wanapaswa kuichukulia kwa upande gani katika maisha yao ya kiroho?
Ya, asante mtumishi wa Baba Mohamed Mgase. Unaposema social media kwa karne hii tunayoishi, ndiyo nyenzo pekee ambayo ninaiona rahisi na nyepesi ya kufikia watu wengi wakati mmoja. Nina historia ndefu ya mitandao ya kijamii, maana nimeingia kwenye mitandao ya kijamii kuanzia mwaka 2015.
Okay.
Na mimi nilikuwa ni miongoni mwa washiriki wale wenye misimamo mikali ambao hawataki kuingia kwenye mitandao ya kijamii. Kwanza WhatsApp na mambo ya Facebook, mambo ya YouTube nilikuwa naona kama ni uchafu. Yaani kwamba huko kwenye mitandao kumejaa uchafu. Kwa hiyo kujifungamanisha mimi pale na jinajisi. Kwa hiyo nilikataa kabisa, sikutaka kujihusisha na mitandao ya kijamii. Siku nyingine tutaongelea system hii ya mitandao ya kijamii imekuwa kuaje na tatoa ushuhuda mzuri sana. Lakini kwa leo tuende kwenye point. Ya point ya msingi hapa ni kwamba kwa kanisa la sasa hivi na dunia tunayoishi, zaidi ya vijana wote, zaidi ya asilimia 10 ya vijana wako kwenye mitandao ya kijamii na hawana muda wa kukaa kwenye mahubiri ya hadhara. Hawana muda, hata kama wanakaa kanisani lakini ni yale masaa ya ibada. Baada ya hapo shughuli kubwa inabaki kwenye mitandao ya kijamii. Mimi mwenyewe ninaweza nikatoa ushuhuda kwamba kuanzia mwaka 2015 naamini sijawahi kukaa kwenye TV nikiangalia TV hivi taarifa ya habari wala chochote. Ila ninachokifanya, vitu vyote ambavyo navihitaji kama ni TV, kama ni habari, kama ni nini, nazipata kwenye simu. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kwamba kama mimi kwa umri wangu huu na uelewa nilio nao, ninajikita sana kwenye simu. Vipi wale vijana ambao wako duniani ambao ndio wakati wao? Kwa hiyo ukweli ni kwamba kwa kuwa vijana wengi wako kwenye mitandao ya kijamii, sasa kanisa kama kanisa hatuna namna ya kukwepa. Kwa sababu utafiti unaonyesha kwamba zaidi ya watu bilioni 2 wako kwenye mitandao ya kijamii. Yaani maana unaweza kukuta kwamba ni kundi kubwa sana watu ambao wako huko duniani, huko kwenye mitandao. Kama dunia tuko zaidi ya bilioni 7, ina maana bilioni 4 hao ambao ndio hawajafanyiwa tathmini vizuri ndio wako kwenye vyombo vingine. Sasa kwa bilioni 2 hawa, kanisa ni lazima tuingie huko juu huko ili tuweze sasa kuona kwamba nini kinachoendelea kule. Unajua unapoingia kwenye mitandao ya kijamii tunasema kwamba kuna uchafu. Lakini sasa kuna uchafu. Sasa wewe ambaye una vitu ambavyo ni vya kimungu unapaswa uviweke kwenye mitandao ya kijamii ili ule uchafu uweze kupungua.
Sasa
Unaona, kwa mfano unaweza kuwa kuna grupu ambalo umeingizwa bila ridhaa yako. Sasa unaweza kukuta kwenye grupu lile wanaongea mambo ya ovyo ovyo. Sasa wewe kama Mwadventista hupaswi kuondoka. Wewe ni kuingia kwenye ile group. Sasa wewe uanze kuingiza vitu vizuri ambavyo vitawasaidia wale vile vitu vibaya ambavyo wanavifanya waanze kuvipunguza, kwa sababu huna platform ya kuwafikia. Huwezi yaani mtu umemwona kwenye mtandao wa kijamii anatupa kitu kibaya alafu ukamuona live kuzungumza naye hata kuelewa. Aliye kwenye mitandao ya kijamii afuatwe huko huko, aliyoko huku chini amfuate, unampandia huko juu kwenye mitandao ya kijamii, na aliyeko huku kawaida basi mnakutana kwa maneno kama ilivyo kawaida ya wengine.
aliyoko juu unampandia juu. Okay. Michango ya mitandao ya kijamii unazungumziaje kwa sasa? Kwanza tukitazama Ukraine pamoja na Urusi, nchi ambazo ziko vitani. Hauoni kwamba hii ni sign kwa kanisa kwamba tunapaswa kuboresha hizi huduma? Kwa sababu hiyo ni nchi mbili tu na imetokea hivyo. Unadhani wale wenzetu wana uhuru wa kuabudu?
Ya, tukija kwa issue ya Ukraine, na kabla ya Ukraine kumbuke tulikuwa na COVID-19 kuanzia mwaka 2020 hadi sasa, na unaweza kukumbuka kwamba makanisa kipindi kile yalizima.
Yes.
Makanisa mengi yalizima ambayo yalikuwa hayana mitandao ya kijamii, hasa makanisa ya vijijini. Lakini ninamshukuru Mungu kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania na ulimwengu kwa ujumla tumepewa hii nuru. Nakumbuka hii channel yetu hii ya Hope Channel Tanzania walikuwa na vipindi ambavyo walikuwa wameviandaa kwa ajili ya siku ya Sabato, vya watoto, vya huduma kuu.
Okay.
Ina maana kanisa lilikuwa bado kwenye system ile ya kupata mawasiliano na kupata ibada. Sasa kipindi hicho cha COVID-19, mitandao ya kijamii imesaidia kwa sehemu kubwa sana kwa ajili ya kufikisha Injili, kwa sababu kila sehemu ilizima, mikusanyiko ile ilizimwa, hamwezi mkukutana. Sasa kwenye mitandao ya kijamii ina maana kama mtu anahubiri au anafanya program fulani kwenye mitandao ya kijamii, mimi nitakuwa na simu yangu peke yangu, so wamezuia social distance, na mwingine yuko mahali mahali. Kwa hiyo ina maana Injili itaendelea kupenya na imeendelea kupenya mpaka sasa hivi.
Okay.
Na kupitia hii janga la COVID-19, Dunia imehama kutoka ile analog, na umeona kwamba vuguvugu la kutumia mitandao ya kijamii imeongezeka zaidi kwenye kipindi hiki cha COVID-19.
Okay.
Tunapokuja kwenye Ukraine war, hivi vita vya Ukraine na Russia, kwa kweli kwa sasa hivi wale walioko pale bila mitandao ya kijamii wasingeweza kupata injili. Lakini kwa sababu kuna mitandao ya kijamii inasaidia sana wale watu kupata ujumbe.
Sasa.
Inawezekana hata amejificha mapangoni, lakini internet inafika kila kona, simu ni nyepesi, unaweza kuingia nayo popote pale, wanawasiliana. Na isitoshe bila hata injili isingekuwa mitandao ya kijamii, taarifa ya Ukraine tusingezielewa. Lakini kwa sasa hivi anaongea kinachoendelea pale tunakifanya kwa sababu ya mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kama kanisa ni vizuri tukaingia na tukaboresha mitandao ya kijamii kwa ajili ya makusudi ya injili, na itarahisisha, kwa sababu kuna mataifa ambayo injili haiwezi kuingia.
Okay.
Na sasa mitandao ya kijamii unaizuiaje? Huwezi ukaizuia. Ili mradi mtu ana simu basi atapokea injili kama yule mtu ambaye yuko mahali husika ambapo injili inatolewa.
Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, nadhani umepata kitu kikubwa sana kutoka kwa mtumishi wa Mungu ndugu Ezra Nyamoa, mtumishi wa Mungu, na kwa kweli ametubariki kwa vitu vingi sana ambavyo vimeweza kutujenga na kutuimarisha. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kutumia mitandao ya kijamii kuhakikisha kwamba kama alivyosema, kwa sasa hata mimi Nyamoa nina miaka mingi sana sijaangalia TV, sijakaa kwenye TV kabisa kabisa. Kwa hiyo mara nyingi ni kwa sababu labda ya utumishi na kuwa safarini sehemu mbalimbali za utumishi na kwa hiyo mara nyingi unakuta vitu vingi navipata kwenye simu. Na ulichokisema ni sahihi, na huenda ni mimi na wewe, lakini kuna wasikilizaji wengi hapa hawajakaa kwenye TV muda mrefu. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuona kwamba kama kanisa tunaenda kufikisha ujumbe wa matumaini kwa watu tukiwa na uhakika kwamba kupitia mitandao ya kijamii bado tunaweza tukavuna watu wengi ambao watamtukuza Mungu. Kabla hatujamaliza kipindi chetu, ungependa kumshauri nini mtazamaji wetu na maneno yako ya mwisho ambayo unadhani yanaweza yakamjenga na kumuimarisha mtazamaji wetu hadi tutakapokutana tena kwa kipindi kingine kizuri kama hiki? Karibu.
Asante mtumishi. Ndugu mtazamaji unayetutazama kupitia kwenye kipindi hiki makini kabisa. Jambo langu la msingi ni kwamba sasa hivi dunia imesonga sana na mitandao ya kijamii ndiyo njia pekee ambayo inaweza ikarahisisha shughuli yote tunayoifanya, iwe ni kazi ya kanisa. Mitandao ya kijamii kwa kazi ya kanisa inarahisisha sana. Angalia sasa tunakufikia kwa njia nyepesi kabisa ya MB chache sana. Hebu fikiria kwa muda huu ambao tunahubiri, ni kama saa 6, saa 5 na kitu hivi. Yawezekana uko kwenye shughuli zako usingeweza kuja hapa tulipo kwa ajili ya kututazama na kusikiliza kipindi hiki vizuri, lakini kwa kupitia mitandao ya kijamii unaweza ukatupata, na sio leo tu, yaani unaweza ukatupata baada ya miaka hata 10, kwa sababu hivi vipindi vinarekodiwa, vinatunzwa kwenye YouTube. Kwa hiyo maana hata baada ya miaka 100 unaweza ukatusearch ukatupata na ukasikiliza na ukarudia rudia. Lakini yale mahubiri ambayo yanafanyika kwenye eneo husika likishaisha, basi ina maana huna kumbukumbu tena ya mahubiri hayo. Kwa hiyo tumie mitandao ya kijamii kwa usahihi na iweze kutusaidia. Hiyo ni moja. Pili, tuweze kufanya kazi ya Mungu kwa kupitia mitandao ya kijamii na tuitumie kwa usahihi kabisa. Sisi kama watu ambao tumepokea nuru, ni vizuri tukatumia mitandao ya kijamii kurusha vile vitu ambavyo vinaleta manufaa. Itakusaidia nini kama una post kitu ambacho kinamkwaza mtu au una post kitu ambacho ni cha aibu? Haitakusaidia chochote. Umetumia MB zako bure na bila manufaa. Lakini kwa mfano kitu ambacho tunakifanya kwa sasa, mwingine anaweza akakiona kwamba hakifai, lakini kuna mtu ambaye amekaa mahali fulani hajui kwamba kinachofanyika duniani ni kipi kwa sasa hivi, na hajawa na msimuko wa kutumia mitandao ya kijamii, anaweza akawa amepata namna fulani ya mabadiliko ambayo itamsaidia.
Asante mpenzi mtazamaji, mimi ni Mohamed Mgase, tulikuwa na Ezra Nyamoa. Asante, endelea kufuatilia vipindi vingine kupitia Power Request Online TV. Tunawapenda, tunawaombea, baraka za Mungu zibaki kuwa pamoja nawe. Basi kwa kuahirisha kipindi hiki nawakaribisha, hebu tuombe. Asante Yesu kwa nafasi hii uliyotupatia. Kila tulilojifunza likajenge na kuimarisha maisha yetu. Tubariki zaidi na kututunza. Mwisho wa yote jina lako litukuzwe. Katika jina la Yesu. Amen. Asanteni.